Karibu sana katika Biblia Waziwazi. Kumbuka tuko hapa na Mchungaji Boniface Makanda. Mimi ni Mama Taifa Evah Mwalili.
Amen.
Mchungaji, natumai uko salama kabisa.
Si jambo, nashukuru Mungu.
Hapa ndipo ambapo huwa tunazungumza kulingana na vile ambavyo Biblia inasema na vile ambavyo neno la Mwenyezi Mungu linasema, na inakuwa ni ya baraka kabisa. Kwa hivyo karibu sana tuweze kubarikiwa.
Amen.
Mchungaji, unajua kuna mambo ambayo huwa yanatusumbua kwa familia sana, hasa familia zetu za Kiafrika.
Naam. Mhm. Naam.
Unaangalia mambo yalianza hivyo kuanzia sijui mababu, kuanzia mababa zetu, akina mama zetu, sasa yameingia mpaka kwa familia zetu.
Mhm. Mhm.
Mambo ya madhabahu. Nimekuwa nikiwaza sana haya mambo na nikasema, mchungaji, katika Biblia Waziwazi, wacha wewe kama mchungaji uweze kutuelekeza madhabahu, yani altars hivyo eh?
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Tukianzia pale kwanza, madhabahu ni nini? Altars ni nini?
Madhabahu ni sehemu, madhabahu tuko na madhabahu aina mbili.
Ehe.
Tuko na madhabahu ya kiroho na madhabahu ambayo inaonekana.
Mm. Mhm.
Madhabahu ambayo yanaonekana watu wengi, dini zingine wanaita altari ama zingine zinaita ile sehemu mchungaji anahubiria, lakini madhabahu utapata kwamba kila mtu ana madhabahu.
Ehe. Mm. Mhm. Kila mtu, whether umeokoka ama haujaokoka.
Kila mtu, umeokoka hujaokoka, una madhabahu.
Na aha.
Unajua hujui, una madhabahu.
Mm.
Ni kwa sababu madhabahu ni sehemu ambayo kunakuwa na transaction katika ulimwengu wa kiroho.
Mhm. Mm.
Hii transaction ya hebu labda tungesoma andiko ndio tuweze kuona, tuanzie mahali pale. Tunaweza soma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24 hadi 27.
Ehe, niko na Biblia hapa.
Labda tuone inakuwaje.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24.
24.
Okay.
Naam.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalomu.
Mhm. Mhm.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Mhm.
Mhm.
Kwa hivyo unapata ya kwamba Gideoni alimjengea Mungu madhabahu, na unaposoma kuteremka unapata kwamba akaja akaua wanyama, akaempower hayo madhabahu, na kile ambacho yafaa ujua kwamba ni kila madhabahu yana vitu ambavyo vinafanya kazi katika madhabahu yale.
Mm. Madhabahu, ehe. Mm. Mm. Mm.
Jambo la kwanza, kila madhabahu yana sauti.
Mhm. Mm. Mhm.
Kila madhabahu yana kazi ama assignment ambayo yamepewa kutimiza.
Mm.
It has an assignment.
Mm. Mm.
Kila madhabahu yana kuhani. Hakuna madhabahu ambayo hayana kuhani.
Mhm.
Na hii tumeongea kuhusu wale ambao wameokoka na hata hawajaokoka.
Mhm. Mm.
Hakuna madhabahu ambayo hayana kuhani.
Hawajaokoka, ehe.
Kila madhabahu iko na kuhani.
Mm. Mhm.
Jambo la nne ni kwamba kila madhabahu aidha ina malaika ama ina pepo.
Mhm. Ina malaika ama ina pepo?
Aidha ina malaika ama ina pepo.
We.
Ni kwa sababu kulingana na ufalme upi ambao unatoka ndani, hawa malaika ama pepo ama mapepo ndio wanafanya kazi, wanajishughulisha na kazi katika ulimwengu wa rohoni.
Eh. Mhm. Mhm.
Kila madhabahu haiwezi yakadanganya kulingana na pale umetoka.
Mhm.
Madhabahu hayadanganyi, aidha upande wa giza ama upande wa nuru, madhabahu hayadanganyi.
Mm. Mm.
Kitu kingine ambacho madhabahu ni kwamba kila madhabahu hula sadaka.
Mhm. Mhm.
Kila madhabahu hula sadaka, na unapata kwamba nguvu za kila madhabahu ziko katika sadaka ama kafara ambayo inatolewa mahali pale.
Ehe. Mm. Unajua familia zetu, hasa familia za Kiafrika, utapata ya kwamba kuna ile kumwaga damu, hata wakati ambapo watu wanaenda tuseme mambo ya kindoandoa hivi, eti kwetu lazima tuchinje mbuzi ama tuchinje ng'ombe tumwage damu, mambo kama hayo.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Hayo bado ni madhabahu.
Naam. Hayo bado, unajua damu huwa haimwagiki bila sababu. Kwa hivyo kwa damu inapomwagika wanajaribu kuempower ama kutia nguvu madhabahu fulani ambayo yamekuwa yakiishi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati wote ambapo unaona damu inamwagika kuna sababu.
Mm. Mhm.
Na ndiposa hata msalabani damu ya Yesu haikumwagika bure, ilikuwa inaashiria kitu.
Mm. Yes. Mm.
Vile vile katika madhabahu unapata kwamba wana empower, unajua kila madhabahu ina Mungu na huyo Mungu pia hutaka kukula. Sasa unapata madhabahu ya giza pia Mungu wao ambaye ni shetani pia anapenda kukula na anakula damu.
Mhm. Mm. Anataka kukula, ehe. Mhm.
Sasa unapoona damu inamwagwa pale, hiyo ni kwamba damu inatumika mahali pale ili aweze kukula.
Mm. Hebu niambie, madhabahu.
Naam. Naam. Mm.
Kwa kuna nitatumia neno lipi? Kuna mahali ambapo madhabahu huwa yanalenga, yaani kuna katika familia zetu, kwa sababu madhabahu yako katika familia, kuna mahali ambapo yanalenga, kuna mtu ambaye analengwa, kuna ama vipi?
Naam. Naam. Mhm. Madhabahu, unajua kazi ya madhabahu kama ni madhabahu mazuri, madhabahu yote siku zote ni kuempower mwanadamu, na inaguza sehemu mbili ambazo ni hatari sana.
Mm.
Sehemu ya kwanza ni wazaliwa wa kwanza.
Mhm. Mm. Wazaliwa wa kwanza.
Wazaliwa wa kwanza.
Ehe.
Jambo la pili ni nyota za watu.
Hebu tuelezee.
Utapata firstborns.
Firstborns. Ehe.
Utapata kwamba firstborns kulingana na mila za Kiyahudi, unapata tunaashiriwa kwamba firstborns kazi yao ilikuwa ni ukiwa kama firstborn unashikilia baraka Ama sehemu ya maradufu ya familia yenu, ya kizazi chenu kizima.
Mm. Mm. Mm.
Na wewe ndio uzao wa kwanza, nguvu za mwanamume ama za hiyo familia za kwanza.
Mhm.
Hivyo basi inaashiria kwamba umebeba baraka za familia nzima.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna familia mingi leo hii utapata wanasema, wanaita huyu mtoto ni firstborn wangu, lakini unapata katika ulimwengu wa rohoni, aidha huyu dada aliafya mimba, firstborn akamuua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo huyu anayeitwa firstborn si firstborn tena, labda ni second born, lakini anaita firstborn kwa sababu watu hawajui.
Mm. Labda ni second born. Mm. Mm.
Na unapata kwamba kila firstborn ambaye ni wa halali huwa ana encounter opposition na vita, ni kwa sababu amebeba uzao wa hiyo familia.
Mhm. Mm.
Na ndiposa katika Biblia mara kwa mara unapata hata wakati wa kubariki watoto ulikuwa unapanga firstborn mkono wa kuume wa anayebariki na lastborn mkono wa kushoto.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ni in rare case ambazo unapata Mungu naye ana cross mikono hivi, kwa sababu labda in one way or the other nyota ya huyu firstborn imeathirika, na akajua kwamba huyu labda hatatimiza makusudi ambayo nataka, ndipo sasa kunakuwa na cross mikono.
Ehe, ehe. Mm. Mm. Mm.
Unapoashiria nyota ni kwamba nyota inaashiria ni kama mwanga ama kitu cha kuashiria maisha ya huyu mtu vile utakavyokuwa na hatima yake jinsi itakavyokuwa.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba aina ya nyota ambayo umebeba itategemea vita ambavyo unapitia katika maisha yako.
Mm. Mhm. Hapo pa firstborn, acha turudi hapo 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 mchungaji, kwa sababu unaposema firstborns, unajua katika familia nyingi utapata ya kwamba kuna mambo ambayo huwa yanafanyika na firstborns.
Naam, naam. Naam. Mhm. Mhm.
Kuna firstborns wengine ambao unaangalia ni kama hata hajielewi, ni kama hajielewi.
Mhm. Ni kama hatajielewi. Mhm.
Haya, alafu kuna wengine utapata ya kwamba ni firstborn, lakini kama vile ambavyo umesema mapigo amepata.
Mhm.
Hata utapata kuna wengine ambao labda tu ndo wameoana tu hivi tu, wakati ambapo wanapata firstborn kazi inaisha, mambo yanafanyika fanyika.
Naam. Mhm. Ni kwa sababu firstborn huwa amebeba baraka ambazo, kwa mfano kama hii familia haikuwahi pata kitu fulani, hiyo inafichwa ndani ya mzaliwa wa kwanza.
Mm, mhm,
Kama kuna baraka fulani ambazo labda familia yote ilikuwa nazo na ikakosa kuencounter, kutap hizo grace, zinajificha katika huyu firstborn.
mm,
Sasa unapata kwamba firstborn huwa na mambo mengi ambayo amebeba, inaashiria familia nzima, na ndiposa anatakiwa from the, no, sio tu wakati amezaliwa, from the time mama anashika mimba ya firstborn anaanza kupitia mambo mengi.
mhm, mm, mm, mhm, mm,
Na hapa sasa unaanza kuona mama anaanza kuwa na attack. Kwa sababu gani?
mhm, mm.
Wakati huo mama amebeba nyota mbili, amebeba nyota ya kwake yeye mwenyewe na pia amebeba nyota ya mtoto.
Na ya mtoto. Mhm,
Na sasa huyu mtoto kama alikuwa firstborn, hata watoto wengi, wazazi wa mama wengi ukiwauliza vizuri, mimba zao za kwanza karibu zingewaua, kwa sababu adui hataki maana unapozaliwa ni kama kwa mfano, kama kwa familia yenu hakujawahi kuwa na gari, ukinunua gari ya kwanza wewe umevunja hiyo laana kiasi ya kwamba kuanzia saa hizo mpaka vizazi vijazo watu watakuwa wanapata magari kwa hiyo familia.
mm, mm, mhm, mhm, mm. Aha. Kwa sababu umeibreak.
Umeibreak. Kwa hiyo vile vile pia firstborn, kuna familia ambazo labda zina shida ya watoto, akibreak tu hivyo hiyo kitu tayari hiyo nini mmeivunja.
Mhm. Mm, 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 mhm,
Ni kama kwa mfano kuna watu ambao wanalia wanataka Mungu awabariki na watoto.
mm.
Ni rahisi sana wewe ambao una mtoto unapomuombea yule mwingine apate mtoto kuliko yule ambaye hana mtoto kumuombea yule ambaye ana mtoto.
Yeah. Mm, mhm, mm.
Hatujasema kama huna mtoto huwezi ombea mtu akapata mtoto, lakini wewe uliye naye is a transfer of grace.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana, na usipokuwa mwangalifu unapata kwamba firstborn anapozaliwa attack zinaanza mahali pale, na unaweza usipokuwa mwangalifu hata anakufa haraka sana.
Mm, mhm, mhm, mm,
Kwa sababu gani? Adui ana attack, maana huyu ndiye atakuja kukomboa hii familia itoke kwa vile vifungo ambavyo amekuwa ndani kwa muda mrefu.
mm. Amen. Powerful. Alafu sasa kwa sababu hapo hapo pa firstborn hapo tu.
Naam, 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 naam.
Sasa basi, kwa sababu umetueleza ni kumaanisha firstborn wanafaa kubebwa vipi? How should they be treated?
The first thing that should be done with the firstborn is to be handed over to God, make them a sacrifice.
Mm. Mm. Ehe. Mm.
Now, nataka uelewe kitu kimoja.
Mm.
The reason why Isaac maisha yake yote hakuwahi pigana vita is because maisha yake ilikuwa very easy.
Mm. Isaac alikuwa na life, easy, easy life.
Do you know why? It's because Isaac was made a sacrifice. When the father offered him on the altar on Mount Moriah, he became a sacrifice.
Ehe. Mm. Mhm. Yes.
And when you become a sacrifice, it means you die. You don't fight a dead person, a dead thing.
Mm. Mhm.
What does it mean by dying?
Mm. Mhm.
Inamaanisha kwamba alifanyika kuwa mali ya Mungu.
Yeah.
Firstborn should be made God's property. They belong to God.
Mm.
That's why Biblia inaongea kuhusu first fruits.
Mhm. Yes.
Kitu chochote ambacho ni cha kwanza unakihand over kwa Mungu kama first fruit, na ikipatia kwa Mungu katika ulimwengu wa rohoni inakufa, inakuwa sasa iwezi kuengage kwa vita.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Unapopigana naye vita, unapigana na Mungu mwenyewe.
Mm.
Kwa hivyo unapata that's the best way ya kuretain firstborn.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Lazima uwaeke kama uwapatie Mungu kwanza. Mungu amekupa, mpe.
Mm. Mpatie.
Na kwa wale firstborns ambao utapata alishasonga na maisha lakini amekuwa mlevi.
Naam.
Unajua kuna firstborns wengine ambao wamekuwa walevi, yani hata ukija kwa nyumba exactly hawawezi wakazungumza hata kwa sababu ya kwa niaba ya familia.
They are no longer role model. They are no longer vile. Naam, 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 naam.
Second born, third born, fourth born wamepata kazi, wengine wameoa.
Naam.
Yani first born amekaa kabisa, hana chochote, mlevi, akili ilipotea. Sasa sijui.
There's a redemption. That's why Jesus Christ died on the cross to break that curse of the, that's what you call the curse of the law. Sheria ama laana ya Torati.
Mm, mm,
Laana ya Torati inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo adui alikuwa ametarget kwa ma firstborns, wazaliwa wa kwanza.
mm, mm, mm,
Lakini sasa Yesu Kristo alichofanya, alichukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza.
mm,
Na ndiposa Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alifanyika mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu.
mhm, mhm, mm.
Na alipofanyika mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu, kusudi ni nini? Akomboe mwanadamu. Kwa hivyo Yesu Kristo anapoingia katika maisha ya mtu, na utapata kwamba watu wengi kama hawa wanatakana wasaidiwe.
Yes. Mm,
Tatizo ni moja kanisa leo, hatusaidii watu kumkujia Mungu kwa upendo, tunakuwa wakali.
mhm, mhm, mm, mhm,
Kuna kaka mmoja ambaye katika uhusiano wetu na ushirika aliamua kuokoka bila mimi kumhubiria. Akaniambia tu, "Pastor, nataka kuokoka."
mm,
Nikamuuliza, kwa nini unataka kuokoka leo? Akasema kwa sababu jinsi ambavyo umenipenda sijaona mtu wengine wamekuwa wakija wananikemea, wananirudi, lakini ni kwa sababu unajua kuna mambo mawili.
mm, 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 mm.
Watu wakiokoka aina mbili. Mmoja anaokoka kwa ajili ya upendo wa Mungu juu yake, na mwingine anaokoka kwa sababu ya kuogopeshwa moto.
Ehe. Yes. Mm, mm, mm.
Sasa zingine wahubiri wanahubiri wanasema kwamba kuzimu kunawaka moto, utaungua, utaungua.
Utaungua. Eh.
Sasa mtu anaokoka kwa sababu ameogopa kuchomeka, na huyu mwingine anaokoka kwa sababu ya upendo wa Mungu umemvutia.
Mhm. Mm, mm,
Yule ambaye ameokoka kwa sababu ameogopa kuungua, akija kanisani na apate kwamba wale wenzake walibaki kule hawajaungua bado, baada ya muda majuma mawili hivi atarudi huko, maana wanaona kwamba nimekaa hapa na wenzangu hawajaungua, wacha ningia huko, tutarudi pamoja.
mm, mhm, mm. Anarudi. Ehe. Mhm. Mm, mm.
Ni kwa sababu gani? Sasa zingine tunaogopesha watu, lakini watu wanatakana wavutiwe kwa Kristo na upendo wa Kristo.
Yes. Mm, mm, mhm,
Wanapovutiwa na upendo wa Kristo na wakubali Yesu Kristo, inamaanisha nini? Wana transfer vita vyao kwa Yesu Kristo.
mm, mhm,
Wanapo transfer vita vyao kwa Yesu Kristo, hapo sasa sheria ya Torati inaanza kuvunjika na mzaliwa wa kwanza anaanza kukombolewa.
mm. Amen. Amen. Kwa hivyo kuna tumaini kwa mtu ambaye anatutazama ya kwamba yeah.
Kuna tumaini kwa mtu ambaye anatutazama leo, ijapokuwa mwanzoni ilikuwa vibaya, na ndipo Yesu alikuja.
Mm, mm, mm,
Kama kila kitu ingekuwa kizuri, Yesu angekuja.
yeah.
Yesu alikuja kwa sababu mambo yalikuwa yameharibika, na kwa sababu hiyo akaja ili aweze kukomboa wanadamu.
Mm, mm, mm.
Naam.
Amen, amen, amen. So nyota.
Sasa nyota, kile kinachofanyika katika nyota ni kwamba, na ndiposa huwa na discourage watu ambao wanapenda kwenda kutabiriwa, wanapenda kuambiwa jana naona ulikula hii, ulikula hii, ulikula hii na diviners.
Mm, mm. Na diviners.
Hebu soma kitabu cha Luka 16:16 kinasema nini kuhusu
Ehe. Luka, acha tuangalie Luka chapter
naam 16:16 Luka 16 mstari wa 16.
Luka 16:16.
Naam.
Inasema iko hapo, inasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Wewe ni Mswahili, andiko hilo linasema namna gani? Linamaanisha nini? Torati na manabii zilikuwepo mpaka wakati gani?
Torati wa Yohana.
Wakati wa Yohana Mbatizaji. Inamaanisha ziliisha.
Mm. Oh, okay.
Katika Kiswahili, hebu soma hapo vizuri.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa.
Wakati huo kitu muhimu sio kutabiria watu, ni kutangaza ufalme wa Mungu. Na watu wengi ambao hutabiriwa, kile kinachofanyika ni kwamba watu huwa wanafungua nyota ya mtu, wanaanza kuisoma. Wanaposoma nyota yako, inamaanisha mtu wako wa ndani ameachwa uchi. Hivyo basi, any spiritual attack that comes on your way itakuumiza.
Mm. Kwa hivyo kazi ya diviners ni mbaya hivyo.
Ni divine, ni uchawi. Ni uchawi huo. Leo hii, okay, jana ulikula nyama, wewe unajua ulikula nyama. Do you still need to be reminded ulikula nyama?
Mm. No.
Ufalme wa Mungu unatakana uhubiriwe, utupeleke mbinguni.
Na wao hujua vipi ya kwamba oh, wewe nimeona kwenu huko.
Wanasoma nyota yako. Ni kwa sababu wale watu ambao wanajua kuangalia katika ulimwengu wa roho, nyota yako ni kama diary ya maisha yako. Katika nyota yako anapofungua, anaanza kuona Eva ana shilingi 10,000. Maana kila kitu kimekuwa invested katika nyota yako. Nyota yako ni kama memory card ya life yako. That is why your life is. Na ndiposa nyota hupigwa siku. Mbona watu wanapigwa kila siku? Kwa sababu ya nyota ambayo wamebeba.
Hivi mwaka huu kuna mama ambaye alizama katika Indian Ocean pamoja na mtoto wake.
Mm. Mm.
Huyu mtoto kilichofanyika sio huyu mama tu, ilikuwa ni huyu mtoto ambaye alizama na huyu mama.
Mm. Mm.
Alikuwa amebeba nyota kubwa. Ndio unaona taifa nzima lilisimama kuangalia hiyo story.
Kwa sababu nakumbuka.
Watu walitoka nchi za nje kwa sababu ya huyu mtoto.
Mm. Mm.
Wengine wakatoka Afrika Kusini kwa sababu ya huyu mtoto.
Mm.
Inaashiria kwamba huyu mtoto kama angekuwa mkubwa, alikuwa na nyota kubwa kiasi ya kwamba angeaffect ama angeathiri haya mataifa yote.
Mm.
Walikuwa wanakimbia kumuona. Na saa zingine kuna wazazi ambao pia wanatakiwa, si kwa sababu ya nyota ambazo wako nazo, ni kwa sababu ya nyota za watoto wao ambao wamewazaa.
Mm.
Maana huyu mtoto akilishwa, asaidiwe vizuri, ni mtu mkubwa duniani. Hivyo basi wanaataki mzazi ili asiweze kumsaidia mtoto wake ipasavyo.
Wow. Wow. Asante.
Asante, karibu sana.
Hey, sawa sawa mchungaji, tutaendeleza mazungumzo haya.
Amen.
Tutaendeleza mazungumzo Mama Taifa hapa na mchungaji Boniface Makanda. Sehemu ya pili utakuwa unaipata.
Amen.